Na sasa hii nataka kuzungumzia ombi la Kristo kwa Mungu Baba juu yetu. Ombi la Kristo kwa Mungu Baba juu yetu. Kristo ilifika mahali akakusa uhusiano na akaomba ombi. Akamwomba Baba atulinde. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo ulinzi wako unatokana na ombi la Kristo, na nataka kukuhakikishia kwamba atakulinda. Si kama ushaipatwa na janga ukajipata mahali na ukajua leo nimesama. Nataka kukwambia nimeshaipatwa na janga lakini Kristo akasimama na akaniokoa. Nataka tufungue kitabu cha Yohana 17, nataka tusomee kutoka 11 mpaka 26. Na Bwana Mungu atubariki.
Kitabu cha Yohana mlango wa 17 kutoka mstari wa 11 mpaka 17. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi niliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni, na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Na hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao.
Haleluya. Kristo aliomba ombi. Huu ni wakati wa mwisho wa Kristo alipokuwa anamalizia kazi zake hapa duniani, na aliomba ombi kwa sababu ya mitume. Na ninashukuru Mungu, mstari wa 20 akasema, wala sio hawa tu nimeombea, ila pia na wale wote watakaoamini kwa neno watakalohubiriwa na mitume, ambapo ndipo sisi tulipo sasa. Kuna kitu kimoja Kristo analilia sana. Analilia tulindwe na Mungu Baba. Tulindwe kutokana na madhara yote na tulindwe kutokana na mambo yote ambayo yanainuliwa kinyume chetu. Na mpendwa, nataka kukujulisha kama kuna kitu ambacho nimekienjoy katika maisha yangu katika Kristo Yesu ni ulinzi na usalama. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Kristo amenipa ulinzi wa ajabu na usalama wa ajabu katika miaka yote ambayo nimeishi chini ya neema yake. Na nitaka kukuambia, ndio nilikuwa nikikupea hiyo testimony, maskari walikuja wakajaribu kuangalia, wakaona hata Lango la kanisa liko tofauti na lango lile mtoto aliingilia. Kwa hivyo wakaona huyu mtoto wako upande wa kanisa. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo wakakosa kitu ya kunistaki, na kwa hivyo wakaniacha. Lakini niliona Mungu, sababu watu walikuwa wamepiga, nilikuwa napigiwa simu hata kutoka 44. Naambiwa ati tumesikia umeshikwa. Na si umesema may the grace saa hii. Bwana Yesu ainuliwe. Nikajua habari mbaya inakimbia. Inakimbia kuliko social media. Habari ilikuwa imekimbia. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo naweza nikashuhudia Kristo, hili neno aliliomba kwa Baba yetu wa mbinguni liko na linafanya kazi kwa wale wote waaminio. Amelilia Mungu Baba apate kutulinda na kutuhifadhi mbali na majanga yote yatakayopangwa. Na wakati huu nimekuja kukushuhudia nikuambie, kama sio ulinzi wa Mungu Baba juu ya maisha yako, adui wako angekuwa amefanikiwa kinyume chako. Na hivi sasa ulivyo sio vile ungevyokuwa. Kwa hivyo hii ni jambo la kwanza la kuliona kutokana na uhusiano wa kumwamini Kristo. Huwezi ukafikiria kumwamini Kristo ni jambo la kawaida tu, lakini jambo linalonyanyua maisha yako kutoka utukufu kwenda utukufu mwingine. Na kuna mambo mengi sana Mungu anayafanya usiku na anayafanya mchana pasipo wewe kukusudia, ili akuepushe na majanga. Nilikuwa nauliza washirika hapa kwa 2019 na 2020 mpaka 2021 watu wengi walikufa na corona. Lakini ukweli ni kwamba tuligonjeka corona hapa hata kama hatukupimwa. Kulingana na saini zile zilikuwa zikipeana na serikali, tulichunguza tukaona kama tuligonjeka. Lakini ukweli ni kwamba hakuna hata mmoja alilala hospitalini na hakuna hata mmoja ambaye alikufa tukamzika. Kwa sababu ulinzi wa Mungu kwa wana ambao wote wameitika kupitia dhabihu ya msalaba ya Yesu Kristo uko mkuu sana. Na kitu cha kwanza unaweza jua kwamba Mungu yuko upande wako ni ile ulinzi atakapokupea wakati wote katika maisha yako. Na kuna watu huchukulia maisha kawaida, anakosa kufahamu kwamba kuna mambo yanatendeka ili afike vile alivyo na ili aendelee na ili azidi kuenea. Leo nimekuja kukuambia kama sio Kristo amekuwa upande wako, maadui wako wangekuwa wamefanikiwa na wangekuwa wamekulamba kama tone ya mvua jangwani. Bwana Yesu ainuliwe.
Amina.
Ukiweza kufunuliwa na kufahamishwa kwamba kuna maadui hata wamegharamika mali zao ili wewe usiweko uhai, lakini bado hawajafanikiwa.
Yes.
Wanangoja kukuita hata mchawi mkubwa, kwa sababu hawaelewi ni kwa njia gani hawafanikiwi kinyume chako.
Oh, yes.
Ni kwa sababu mkono wa Mungu umekulinda.
Amina.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Nilikuwa nikistadi ulinzi wa Mungu kwa Daudi, ambapo mfalme alikuwa anamtafuta Daudi na majeshi yake ili amuue. Karibu ni mfalme ametoka na majeshi yake, analala mpaka kichakani ili amuue Daudi. Lakini kila wakati alipata kuona Daudi na kumwambia kwamba mimi ningetaka ukuwa ningekuwa leo Mungu alikupeana mkononi mwangu, lakini nikakuhifadhi. Na nilikuwa nikiwaza mambo ya ulinzi wa Mungu na jinsi Mungu hufanya katika maisha yetu. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Na unaweza ukaishi ukazoea na ukafikiri kana kwamba ni kawaida, ukafikiri ni kawaida kuwa unatoka shughuli zako, unawakisha gasi, unapika chakula kinaiva, unaenda unalala, unawakisha na hujaisikia janga sa gasi, unasisikianga nje. Kuna dada juzi alitupea ushuhuda kwamba alisahau gasi ikiwa imefunguka, na akiwa kazini akasikia mzigo wa kurudi kwa nyumba, na aliporudi akiwa kwa stairs akasikia gasi inanukia, na alipoingia akapata ni kwake. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na akatoa testimony akasema kama angekosa kuenda mchana angeenda usiku, na sababu ya giza angefika wakishe stima, na stima nayo ingewakisha moto. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna janga mingi sana ambazo tumepangiwa, lakini pamoja na hivyo tunaendelea kufanikiwa.
Yes. Oh, yes.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amina.
Nilikuwa nikiongea na watu hapa na nilikuwa nikiuliza, wewe unaweza kuwa unalia kwa sababu umepoteza kazi, lakini nashangaa sana, nina watu wengi sana kanisani ambapo wanakuwa wamepoteza kazi lakini bado wako Nairobi. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Unashangaa huyu mtu anaishi namna gani Nairobi hii, na Nairobi hii kila kitu ni fedha.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Ni kwa neema, neema ya Mungu imekuzingira, imekulinda, imekukirimia usiku na mchana. Maadui wako wanatamani wachane na Kristo, sababu wamegharamika pakubwa sana na hawajawahi fanikiwa kinyume chako. Wametangaza vita vingi, wametangaza tarehe ya mwisho ya maisha yako, lakini bado huko unaendelea. Jina la Bwana liinuliwe. Na hata kile sasa hivi wanapanga hawatafanikiwa kinyume chako, sababu kuna ahadi kamili kwamba Kristo alimuomba Mungu atulinde.
Amen. Oh yes.
Na katika kitabu cha Isaia 54:17 inasema kila silaha imeundwa na kutengenezwa kinyume cha maisha yako, kinyume cha ndoa yako, kinyume cha kazi yako, kinyume cha watoto wako, kinyume cha biashara yako, kinyume cha afya yako, hiyo silaha haitafanikiwa. Na kila ulimi unakiri ya kwamba hautafanikiwa, hautaolewa, huo ulimi hautafanikiwa, kwa kuwa huu ni urithi wa wana wa Mungu.
Yes.
You need to underline and understand, kuna kazi zimefanywa kwa mafanikio ya kwako katika Kristo Yesu. Jina la Bwana liinuliwe. And that's why I love Christianity and I love Jesus Christ, my Redeemer, my Savior. Amenitoa mbali, amenipigania vita, amenishindania, amenitetea. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Mimi nishaishuhudia maadui wangu wakiangamia. Hata kama nilijua wameangamia kwa sababu ya kuniendea, nilijua baadaye. Na kwa hiyo nataka kukuambia ulinzi wa Mungu juu ya maisha yako ni kitu ambacho kimepangwa kikapangika. Kristo aliomba ombi, Baba, hawa uwalinde, sababu wao wanabaki duniani nami naja kwako.
Uh-huh. Ndio.
Niliwafundisha jina lako, uwalinde kwa jina lako. Hauwezi ukalichukua jina la Jehova kupitia Kristo Yesu uliyemwamini na ubaki katika kuadhiriwa na adui.
Mm.
Kwa hivyo adui watakwea na watapanga. Kitu ambacho nataka kujulisha Mkristo ni kwamba Mungu asuiangi adui wasipange.
Uh-huh.
Halo?
Hello.
Mungu hatawahi zuia adui, na Mungu asuiangi usipitie. Hapana, Mungu anaachilia hiyo mlango ifunguke adui na upitie, lakini unatokea pande ile ukiwa mshindi.
Amen.
Mungu peana ushindi, Mungu aondoangi. Hata unapoomba usiombe, oh Mungu niondolee kikombe hiki, hakitaondolewa. Mwambie Bwana nishindanie kwenye kikombe hiki. Hivyo ndivyo Mungu hufanya kazi. Walimpangia Danieli na wakafanikiwa kumtupa katika tundu la simba, na wakafanikiwa kuweka jiwe na wakaweka na muhuri wa mfalme. Lakini Mungu akasema huko ndani na Danieli akasiba makanwa ya simba. Na asubuhi mfalme akaja akamwita, Danieli, ishia, Mungu wako amekuokoa.
Yes.
Na akamwambia Mungu wangu ameniokoa. Danieli akatolewa na mfalme akajawa na hekima, akasema na wao waliomshtaki Danieli nao waletwe, tuone kama na wao Mungu wao waliokuwa wanataka tumwabudu kama atawaokoa kwa simba. Maandiko inasema ndio hawakufika chini, wakalangwa, wakafunjwa, wakatoshwa nguvu na simba na kulangwa. Mungu atazuia usitupwe kwenye vita. Mungu atazuia usitupwe kwenye changa, lakini Mungu atakupa ushindi wa kushinda katika hiyo changa, sababu aliagree na Kristo kwamba akulinde kwa jina lake.
Hallelujah. Amina. Oh yes. Amen.
Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hivyo zawadi ya kwanza unayoipata ukishaokoka ni ulinzi.
Amen. Mm-hmm.
Waliokuwa wamekukimbisha, wagari wanakukimbisha, lakini kile kiko ni kwamba hawatafanikiwa kinyume chako, hawatakwea kinyume chako.
Amina. Amen.
Ni kweli utayapitia, lakini uko mshindi, utatokezea pande nyingine ukiwa umeshika bendera ya ushindi. Jina la Bwana liinuliwe. Hii ndio dhamana kubwa ya wokovu wa Kristo, kwamba Yesu aliweka agano na Baba atulinde. Kitu cha pili kinaonekana hapa 15. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule muovu. 16. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Kuna kitu nataka ufahamu mpendwa. Mungu hajakuleta ulimwenguni udhibitike kuwa ulimwengu. Amekuleta ulimwenguni udhibitike kuwa mwana ukiwa ulimwenguni. Cheti cha mwana tunakipata na tunakisawadiwa tukiwa ulimwenguni. Jina la Bwana liinuliwe. Na Mungu anatupa nafasi ya kuwa ulimwenguni ili tukilinde hicho cheti kwa neema.
Bwana Yesu ainuliwe. Lakini siku za mwisho, tutakapokuwa tumefika mwisho wa miaka yetu ya uzeeni, ama Kristo atakaporejea, tutaenda kule ambako ndiko nyumbani. Anasema wao sio wa ulimwengu, na kwa hivyo ulimwengu hautawapenda, sababu ulimwengu haukumpenda Kristo Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo kuna madhara utapata ya chuki na fitina, ya dharau. Wapendwa, wacha nikwambie, Sunday nilikuwa nafundisha vile huwa tuko na kiburi tukishiba. Unaona hao watu hao tu wanasema wanafoteshewa starehe. Hao mwaka unakuja ndio watakuwa wakiamka kanisani saa 11.
Amen.
Hao na ndio watakuwa wakisema wako wapi pahali wanaomba, ni wapi kuna kesha.
Mm. Yes.
Hao hao tu.
Mm.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Sababu nimekutana na watu wengi sana ambao wanahitaji maombi, wanakupea story, nilikuwa nimemiliki hiki, nilikuwa hata mimi singeona hata mlango wa kanisa, nilikuwa nimeinuliwa, lakini leo kanisa ambalo linaomba liko kwa sababu ya kuokoa ambao wamekimbizwa. Lakini kwa sababu leo hawajakimbizwa, just imagine kiburi yote ni kwa sababu mtu ameweza kukomboa one bedroom hapo. Kukomboa, sio kujenga, kukomboa. Bwana Yesu ainuliwe. Hajajenga bado na anasumbuana sasa na kanisa sababu amemanage kukomboa, sio kujenga. Na Mungu anaangalia, je, huyu mtu akijenga?
Mm.
Ikiwa kukomboa pekee nimemwezesha kulipa hata kwa one bedroom ni tatizo, je, akijenga? Sasa watu wenyewe wanachimba daraja za kushuka instead ya wachimbe daraja za kupanda.
Oh. Uh-huh.
Kalima chini ni vilabu gani zimelala zikicheza mziki mpaka asubuhi, na kuna mtu ameenda huko kuambia nyamazeni.
Yes. Yes.
Lakini asubuhi mapema tumeamka kusema unastahili Bwana, hakuna kama wewe, mfalme wa wafalme. Ponya mji huu wetu, ponya taifa hili letu, mashule inachomeka, Baba okoa watoto, watoto wamekufa innocent. Hilo tu mtu analisikia anasema na hiyo kelele, na amekomboa one bedroom. Unajua sasa hivi unaweza shindwa, hii kiburi ni cha wapi? Sababu hata kama mtu haka tu utakutana nako kamenyoa. Bwana Yesu ainuliwe.
Amina.
Wanatukuta tu hapa.
Mm.
Dunia hii ina system mpendwa. Unapotokewa na kiburi, kuna system inasunguka inakungoja. Oh, watu wa kiburi, inakukoroga kidogo. Ukirudi pale chini, unapata kuinua kamguka kupanda tena. Unaona wengine wanapanda, wewe unabaki. Kiburi mpendwa kinatuangamiza. Na Waafrika wako juu sana na kiburi.
Yes.
Na ni vyema Bwana atusaidie. Kama ni mtu amekomboa one bedroom, just because umemanage kulipa one bedroom, sasa watu hawezi kaa, hawezi abudu. Na ukijenga, Bwana Yesu ainuliwe. Si utanyamasisha. Bwana Yesu ainuliwe.
Amina.
Mungu aturehemu.
Amen.
Tukikosa nidhamu, tusikosee ufalme wa kiungu nidhamu, sababu Mungu akikutema hakuna wokovu kwa mwingine. Afadhali utemwe na dunia, utakapokimbilia kanisani utaokolewa. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Utaokolewa. Ni watu wangapi tushaiwajua wameinuliwa, unakutana naye amechapwa, ni kama amekanyagwa na ile karagita ya barabara. Hii maisha ni mzunguko. What makes you to be pride? Unahisi pride ni kitu ambacho hakiko.
Mm.
It's just the grace kept you there.
Oh, yes.
Wewe unajua kuna watu juzi siku ya maandamano aliamka akapata duka yao haiko. Anakuja anahesabu milango 1 2 ilikuwa hapa. Bwana Yesu ainuliwe. Maisha haya juu ya kushiba. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Wacha nikwambie, kuna kitu kimoja najua. Kristo alianzisha huduma hii, ameulinda.
Amen.
Hata wakwe wapi Kristo na wacha nikwambie, hatuachi kuabudu.
Yes.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Hiyo kiburi siku moja kitawaingiza, na wao pia tuwaombee, na wasipoombewa hapo wataombewa mahali pengine, na watajua umuhimu wa hiyo kanisa inapiga kelele.
Mm.
Hiyo kanisa inapiga kelele, ina proclaim uhai wa watu, Ina proclaim the life of people. Kuna watu dunia hii wamenyang'anywa nyota zao, wamenyang'anywa maisha yao.
Oh yes.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amina.
Yesu akaomba ulinzi. Na mpendwa, nataka kukuambia ulinzi tunao na tumelindwa na tumezingirwa na neema ya Mungu.
Mm-hmm. Uh-huh. Amen.
Nataka kuangalia mstari wa 18 na 19. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo niliwatuma hao ulimwenguni, na kwa ajili yao najiweka wakfu. Nataka uandaleni hapo mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Kristo alitutuma. Na sasa nilikuambia kila mtu ameokoka ni mtumishi, lakini tunatumika kwa njia tofauti. Bwana Yesu ainuliwe. Kristo amejiweka wakfu kwa sababu yetu. Na kwa hivyo usihangaike kwamba kuna adui anakutafuta, kwa sababu kweli atakutafuta, lakini atambulia patupu.
Uh-huh. Amen.
Usihangaike kwamba wamekutia kwenye janga fulani, sababu kwenye hiyo janga hautakwisha.
Yes.
Shadraka, Meshaki, Abednego walikuwa kwenye hiyo janga, lakini mfalme mwenyewe akasema tulitupa watu watatu, tulikuwa tumewafunga, sasa naona watu wanne, na huyu wanne uso wake ni mwana wa Mungu.
Amen.
Hebu watoeni kwa moto tuone maono haya makubwa. Nebukadneza alipoenda kinyume cha watu wa Mungu, aliona Kristo ndani. Kristo yuko ndani ya hiyo janga unapitia. Kristo ako ndani ya hiyo janga unapitia. Hilo jambo unapitia, Yesu ako ndani. Wanaweza kuchukua muda, lakini kile nakwambia ni kwamba ushindi ni wa kwako.
Amen. Oh yes.
Ushindi ni wa kwako.
Ndio.
Oh, nimepata na ugonjwa, wacha kutulia. Ugonjwa utakuja, utakuacha. Upe muda, unapita. Haukufi kwa ugonjwa huo wa kutumwa, hauangamii kwa jambo hilo limepangwa, kwa sababu kunaye Mungu mbinguni ambaye anatulinda.
Yes.
Waliweka agano na mwanawe kwamba wakulinde. Kuna ulinzi juu ya maisha yako, pamoja na hicho unapitia, ndio unakipitia, lakini kuna ulinzi. Nataka kuambia Shadraka, Meshaki, Abednego walipitia, lakini walitoleka, walitolewa wakiwa wazima. Maana Biblia inasema hata mavazi yao kunukia moshi wa moto. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Mpendwa, huu ndio udhamana kumwamini Kristo. Kumwamini Kristo ni kitu cha dhamana kubwa sana. Kumwamini Kristo. Hapo chini mstari wa 20 nasema, Baba, sio hawa tu nimewaomba, nimekuomba juu yao, ila pia na wale watakaohubiriwa Injili ya habari njema na waiamini, Baba, wawe katika ulinzi huu. Haleluya!
Amen.
Ningekuwa wewe ningepigia Yesu makofi hapo. Watakaoamini wawe chini ya ulinzi huu. Baba, Kristo amelipa gharama, amejiweka wakfu ili sisi tutakaswe, na hakuna kitu kitainua kitakachokulamba.
Huh? Oh.
Hakuna.
Amen.
Ni kweli utaamka upate majanga, lakini usibabaike. Sema haleluya. Hii majanga Yesu wako ndani.
Hallelujah. Yes.
Hii majanga anayopitia ni ya muda.
Oh. Ndio.
Nilikuwa na mkanga namwambia mke wangu it's matter of time.
Yes.
Leo hii nikimwambia it's matter of time atasema amen. Wakati wangesema amen. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Mpendwa, hicho unapitia katika Kristo, ukiwa ndani ya Kristo, shika Yesu kabisa, sababu ni cha muda mchache.
Oh. Mm.
Kule Kristo alikosema kupitia unabii utafika, utafika.
Ina.
Eunice, Mungu alisema utakuwa na plot zako, utakuwa. Usiniulize kwa njia gani, lakini utakuwa nazo.
Oh yeah.
Sielewi Mungu anafanya nini, lakini utajipata huko. Maadui wameinuka, lakini hawatafanikiwa kinyume chako. Mapepo yatatumwa, lakini hawatafanikiwa kinyume chako. Watajenga kwako, lakini hivyo hivyo watabomoa wenyewe na wahame. Hey! Unaweza kuwa na mtoto wako ameyumba yumba, lakini acha nikwambie, muangalie mahali atamalizia.
Hallelujah.
Tazama mwisho wa huyo mtoto. Sababu those who trust in the Lord, they are like Mount Zion, which can never be shaken, never moved, never moved. You need to understand the way God is working for their people. The way city of Jerusalem surrounded by mountain is the way Lord surround their people now, now and forever. Mimi nimelindwa sasa na kizazi changu kimelindwa milele na milele. Sisi ni wana wa ulinzi, tumelindwa na Jehova, tumelipiwa gharama. Hakuna marambi ya kututoa ulimwenguni, hakuna uchawi wa kututoa ulimwenguni, hakuna mpango utapangwa ambao utafanikiwa. Hicho wamepanga hakitafanikiwa kinyume chako, hakitafanikiwa kinyume cha biashara yako, kinyume cha ndoa yako hawatafanikiwa. Waruhusu wapange.
Haleluya.
Amen.
Waruhusu wapande.
Oh yes.
Wacha kubabaika kana kwamba hujui aliye upande wako. Maandiko yanasema aliye upande wetu, aliye upande wetu ni mkuu kuliko aliye upande wao.
Oh yes.
Walishindwa, hawangojei kushindwa. Waliwekwa chini, hawangojei kuwekwa chini. Ni ile tu wanataka kujionyesha kana kwamba kuna kitu wanafanya. Haleluya.
Amen.
Utapitia na utatokea mshindi.
Amen.
Nataka kuambia Kristo anamaanisha ya kwamba wewe utatokea mshindi.
Oh yes.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Wakati mwingi wa Kristo wanakaa na wasiwasi, wanakaa waoga, hawaelewi kwamba kuna kazi inaendelea kwa sababu ya maisha yao. Nataka kukuambia kuna kazi inaendelea juu ya watoto wako.
Oh.
Kuna kazi inaendelea juu ya biashara yako.
Ndio Bwana.
Kuna kazi inaendelea juu ya ndoa yako.
Oh yes.
Kuna kazi inaendelea juu ya masomo yako. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
This is what Jesus can do.
Uh-huh.
Jesus can give you victory when you don't deserve.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo ndio faida ya kumwamini Yesu. Hallelujah. Mstari wa 21 nasema hivi.
Amina.
Wote wawe na umoja. Hallelujah. Kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Hii ni another level. Wote wawe na umoja. Kitu cha kwanza, tuwe na ushirika.
Uh-huh.
Do not dare to stand against your sister in Christ. Do not dare to stand against your brother in Christ. Nasema hivi, usiwe msaliti wa ndugu katika Yesu. Usiwe msaliti wa dada katika Yesu. Tetea dada katika Yesu. Tetea ndugu katika Yesu. Tetea mchungaji ambaye anahubiri Injili. Usishikane na wale wanasema mchungaji ni bure. Sema huyo anajua ni mtumishi wa Mungu na anatumikia Mungu heshima.
Yes.
Usiwe kinyume cha mti wa mafuta. Haleluya. Maandiko yanasema wawe na umoja. Umoja ni kitu muhimu sana. Umoja unaleta uungu. Ushirika unaleta uungu. Ina make the kingdom of God to come down
Mm.
and to protect us.
Mm.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Adui akitaka kutuangusha ataleta ugawanyiko.
Mm-hmm.
Tuchukiane, tugawanyike, ndio aweze kuanza kutugonga one by one.
Uh-huh.
Lakini tukibaki kwa ushirika, jinsi Utatu Utakatifu ulivyo na ushirika, na kuambia tutashinda.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amina.
Kwa hivyo ni kitu muhimu sana kuchangia kuona uko katika ushirika wa wapendwa, uko katika ushirika wa madhabahu, haubaki nyuma kwa mambo yale yanayotendeka. Mulilie Mungu, mwambie Bwana, mimi ni wa ufalme, sitaki kubaki nyuma kwa maeneo fulani. Tunajengea Mungu, sitaki kubaki nyuma. Tunafanya hili, sitaki kubaki nyuma. Wewe jiweke wakfu kwenye pengo na utaona ushindi wa Bwana. Ukikubali kuwa kwa umoja, ulinzi wa Mungu utakuwa. Anaruhusu, anasema wakiwa kwa umoja atafungua mlango, tutakaa ndani yake naye atakaa ndani yetu. Mstari wa 22 nasema, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Underline there. Utukufu ambao Kristo alipewa ametupa sisi. Hallelujah. You need to sit down and think. Ufikirie utukufu huo Kristo aliopewa ni utukufu mgani? Wa kushinda kifo na mauti. Umekabidhiwa wewe. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Sasa ingine hata ukipata imani utaangalia vitu vingine, hata utaomba, utaambia Bwana Yesu ni asante kwa sababu najua uko kwa control ya hii, na uende ulale. Bwana Yesu ainuliwe. Utukufu Kristo aliyepewa tumepewa. Hello? Tingiza jirani mwambie umepewa. Haleluya. Kushinda kifo na mauti umepewa. Bwana Yesu ainuliwe. Inahitajika upitie mambo ili upate ushuhuda, kwa sababu kweli ni kwamba Biblia inasema tumepewa. Yesu anasema ametupa. Part B ya 22 inasema ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. 23, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Kuna ushuhuda ambao Kristo anasema utashuhudiwa. The love between Jesus and their Father. It is the same quality of love between me and Jesus. Nasema upendo kati ya Mungu Baba na Mungu Mwana Ulivyo, ndivyo pia upendo kati ya mimi na Mungu Baba na Mungu Mwana. Upendo huo huo tu, kiwango ni hicho hicho tu. Kwa hivyo kile kinahitajika ni kwamba ni ruhusu Mungu adhihirike. Kuna mambo nitapitia Mungu akitaka kudhihirika. Kuna mambo nitapitia ushuhuda wa Mungu ukitendekezwa. Bwana Yesu ainuliwe. Na nataka kukuambia ni muhimu sana kuzingatia neno hili kwamba kuna kazi imefanywa kwa ajili ya maisha yangu mazuri. Unajua Wakristo wengi wanaishi kwa hofu. Hata sasa mtu hapo kanisani anaona jambo baya litakutokea. Nataka kukuambia leo ndio mwisho wa hiyo mawazo.
Amen.
Utoke hapa ukisema jambo zuri linapangwa linaenda kunitokea.
Amina.
Haupotezi chochote.
Oh yes.
Haupotezi hata unywele wa kichwa chako.
Ndio.
Kuna mpango Mungu alio naye.
Yes.
Juu ya hiyo mambo unaona magumu, kuna mpango Mungu alio naye. Juu ya hiyo nyumba unaona ni ngumu, kuna mpango Mungu ako naye.
Ndio. Yes.
Kile kinahitajika, fahamu kwamba aliyetufia ni mwaminifu. Fahamu Yesu amefanya kazi kamilifu ili kuhakikisha tuko salama katika yeye.
Oh yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Simpigie Yesu makofi. Yesu amezidi kuomba. 24 anasema, Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipeleka kabla ya kuwekwa misingi ulimwenguni.
Oh.
Anaomba ombi lingine.
Mm.
Kristo anazidi kuomba juu yako. Ambie jirani, Kristo anazidi kuomba juu yako.
Kristo anazidi kuomba.
Haleluya. Anaomba pahali yeye atakapokuwa, Baba atengeneze njia vile wewe utafika mahali Kristo yuko.
Mm. Mm. Amen.
Kristo yuko wapi? Mkono wa kuume wa Baba yetu. Kristo yuko mahali pa ushindi. Kristo ako mahali pa utukufu. Mpendwa, matokeo yako ya baadaye ni makuu kuliko yale uwazayo. In fact, hata hujawahi yote. Mambo yatakayokutendekea hayajaotwa, hayajawaswa, hayajaonekana, hata hayajafikiriwa na mawazo ya Mungu, kwa sababu kuna ombi limefanywa na Kristo.
Aha. Yes. Yes. Yes.
Baba, hawa nao mahali nilipo, ukubali wafike pale na wakae pale nilipo, kwa sababu hawa ni wangu.
Ndio. Mm.
Hiyo ni ombi Yesu amefanya kwa Baba yake, kwamba wewe hutaangamia. Inawezekana kwa nyumba yenu umeangamia kwa mambo ya kwa miaka ya ujana, lakini nakutabiria kwa jina la Yesu, wewe uko sehemu hiyo, hautakufa mahali wanakufia.
Yes.
Utaishi miaka yako yote, na kuanzia wewe kizazi chako kitaishi miaka yote. Watu wa kwenu hawakufanikiwa, ila kuanzia wewe kuna mafanikio. Watu wa kwenu hawakumiliki mashamba, lakini kuanzia wewe kutamilikiwa mashamba. Watu wa kwenu hawakuenda ng'ambo, hawakupanda ndege, lakini kuanzia wewe kutakuwa na kisasi ambacho kitazunguka ulimwengu mzima. Kutakuwa na neema. Watu wa kwenu huenda hawakuwa na ndoa na hawakumalizia na ndoa, lakini kuanzia kwako na kisasi chako kutakuwa na utofauti. Kuna malango Yesu anafungua, kuna malango ya ukombozi, kuna malango ya utetezi, kuna malango ya kutikisa mbingu, kuna mambo mapya yanaanza kuanzia wewe, sababu wewe ni wa kizazi kiteule, wewe ni wa kizazi kiteule, wewe umeinuliwa na kusudi. Bwana ana mpango mwema na wewe. Kuanzia wewe kuna mambo mapya, kuna mambo mapya yataonekana, kuna mambo ya kunyanyua, kuna mambo ya ushindi ambayo Bwana Yesu ameshuka akayaomba ili uyatendewe.
Yes. Yes, Lord.
Hauangamii, haupitii njia walipitia.
Mm. Yes.
Wewe ni mteule wa Mungu. Geukia jirani, mwambie wewe ni mteule. Mwambie fahamu wewe ni mteule. Mwambie wewe uangamii. Wewe unaandikisha majira mapya. Mwambie unaandikisha kizazi kipya. Oh, Baba yangu nakushukuru. Umestahili sifa na heshima na utukufu. Nataka kuambia hapo waliangamia. Hatuangamii hapo.
Ndio.
Tunapenya. Ambia jirani mimi napenya. Mwambie naona lango kubwa la kupenya katika Kristo Yesu. Ninapenya, ninapenya, ninapenya. Kuna neema ya kupenya, kuna neema ya kupenya. Kule wazazi wetu hawakufika, kuna neema ya kupenya, kuna neema ya kufanya yale ambayo hawakufanya. Kuna neema. Yesu ameomba ombi na neema imeshuka. Kuna neema ya kufika kule hawakufika.
No. Ati watoto wa dada yako walifanyikiwa. Hilo sio la kwako. Ukurasa wa dada yako sio wako. Ukurasa wa ndugu wako sio wako. Ukurasa wa familia yako sio wako. Wewe ni kisasi kipya katika Kristo Yesu. Yesu ameomba maombi, ameomba Mungu ili akae na wewe, ili mahali alipo siku ya masiku ufike. Mpendwa, wewe hauangamii na hiyo njia. Mpendwa, wewe haufiki walipofika. Unapenya. Pokea neema ya kupenya. Utapenya kibiashara, utapenya kindoa, utapenya kihuduma, utapenya kimaombi, utapenya ng'ambo, utapenya, utapenya, utafanya mambo ya ajabu, sababu wewe aliye upande wako ni mkuu kuliko aliye upande wao. Aliye upande wako ni mshindi kuliko aliye upande wao. Utapenya mpendwa, pokea kibali cha Yesu. Hey! Haleluya. Sisi tunaenda beyond the boundaries. Christ has made prayer for us. Yesu ameomba ombi kwa sababu yetu. Sifurahie huyo Yesu. Haleluya. Haleluya. Kuna ombi ameomba. Nashukuru sana kwa haya maombi, sababu haya maombi yana upenyo usio wa kawaida, yanatufanya watu tofauti. Mstari wa 25 unasema, Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nilikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. 26 Nami niliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Haleluya. Kuna kitu ambacho hapa Kristo anakirudia, jina, jina, jina la Baba, jina alilotujulisha, jina la Jehova, Mungu wa huruma, Mungu wa kurehemu. Anasema ili jina liwe wakfu ndani yetu, naye awe ndani yetu, na tufanyike kisasi kipya, kisasi kisio cha kuangushwa na magonjwa yaliyoangusha wazazi,